Walipoingia uongozini mnamo mwaka 2013, mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani wamehakikisha kwamba kaunti ya Kwale inastawi. Sekta ya afya ni mojawapo ya sekta zilizoshuhudia mageuzi makuu kutokana na utendakazi wa kujitolea wa viongozi hawa, kauli mbiu ikiwa ni "Tuchape Kazi, Maendeleo Tunayaona." Walipochukua hatamu ya uongozi, kaunti hii ilikuwa na zahanati chache, lakini sasa hivi serikali ya mstahiki Salim Mvurya na Bi Achani imejenga zaidi ya zahanati 130. Aidha, mstahiki gavana na naibu wake wamehakikisha kwamba katika kila zahanati kunajengwa chumba cha akina mama kujifungulia na pia nyumba za wahudumu, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba mwananchi wa mashinani anapata huduma bora za matibabu. Vilevile, vituo mbalimbali vya afya na hospitali za kaunti hii zimepandishwa daraja. Kwa sasa hivi kaunti hii ina hospitali ya rufaa ya Msambweni iliyo na vifaa vya kisasa zaidi vya matibabu na pia chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani wameendeleza huduma mbalimbali kwa mwananchi. Mnamo siku ya Jumanne, Gavana Salim Mvurya alikutana na ujumbe wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini pamoja na wawakilishi wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya afisini mwake, ambapo walijadili masuala mbalimbali ya ushirikiano katika maendeleo. Aidha, siku hiyo gavana aliongoza kikao cha kamati ya kaunti ya kukabiliana na majanga ya dharura, yani County Emergency Response Team, kujadili mbinu zaidi za kuzuia na kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Siku hiyo pia gavana na naibu walikutana na maafisa wa idara ya huduma ya jamii katika ukumbi wa Culture mjini Kwale ili kujadili maandalizi ya michezo ya mpira ya kaunti. Siku iliyofuata Jumatano, mstahiki gavana na naibu walizuru wadi ya Mwereni ambako walifungua rasmi zahanati ya Mwereni na chumba cha kina mama kujifungulia katika sehemu hiyo, na kisha wadi ya Puma ambako walifungua rasmi zahanati ya Kasageni na pia nyumba ya wahudumu katika zahanati hiyo.
Hapa tumewafungulia dispensary na staff house, maanisha bado kazi ipo, ndivyo ama sivyo? Kwa sababu lazima hapa pajengwe maternity. Hapa ni lazima pajengwe labu hapa. Hapa ni lazima hii hospitali ifensiwe, ndivyo ama sivyo? Kwa sababu katika ile orodha yetu ambayo tunafanya sisi, kila kitu hospitali lazima iwe hospitali haswa haswa.
Mnamo siku ya Alhamisi, Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani walizuru wadi ya Tiwi walikoifungua rasmi shule ya chekechea ya Mbokweni, na kisha wakaitembelea wadi ya Kinondo walikotoa hundi za basari za thamani ya shilingi milioni 7.6 kwa wanafunzi kutoka wadi hiyo. Tuchape Kazi, Maendeleo Tunayaona.